Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii ni mwaleteni upishi wa kupika kuku wa KFC mtamu sana na kwa njia rahisi. Makinika nami hadi tamati. Katika upishi huu utahitaji kuku nusu kilo ama zaidi. Utamkata kiasi kwa juu ili viungo vikolee ndani. Kisha katika kibakuli utaweka maziwa kikombe nusu, kitunguu saumu cha unga kijiko kimoja chakula, tangawizi ya unga kijiko kimoja kidogo, na utanyunyiza na pilipili manga takribani kijiko nusu kidogo. Fuatilia na paprika ya unga kijiko kimoja kidogo, chumvi kiasi chako, na kisha utakamulia na ndimu moja, na mwishowe utaweka yai na uchanganye kila kitu vizuri. Alafu utachukua kuku utaweka katika mchanganyiko huu wa viungo na uchanganye vizuri ili viungo viingie ndani ya kuku. Na kisha utachukua mfuko kama huu, weka kuku ndani na rojo la viungo na uchanganye vizuri, na kisha funga na uweke kwa friji kwa masaa mawili ama zaidi. Baada ya masaa, kuku wangu kisha kolea viungo, ni wakati wa kumchoma kuku. Katika sahani utaweka unga wa ngano vijiko 5 vya kula na unga wa mahindi yani cornflour kijiko kimoja cha kula na uchanganye vizuri. Unga wa mahindi huwa husaidia kufanya kuku kuwa crunchy. Kisha toa kuku moja baada moja na umpake unga vizuri kama unavyoona katika video. Na kuku wangu yuko tayari kwa kuchoma katika mafuta. Hakikisha mafuta yamepata moto sana kabla ya kutia kuku katika mafuta. Kisha utaweka kuku polepole katika mafuta. Utamchoma kwa moto mkali kwanza upande zote, na kisha punguza moto, umchome kwa moto mdogo mdogo ili aive ndani vizuri. Baada ya kumchoma kuku wako kwa moto mdogo mdogo, mwishowe utaongeza moto umchome kwa moto mkali ili apate kuwa na rangi nzuri ya golden brown. Na akiwa tayari, mtoe na uweke pembeni katika sahani. Na kuku wako wa KFC yuko tayari kama unavyoona katika video, amekolea viungo na ako na rangi nzuri na ni mtamu, mtamu sana ajabu, na unaweza kutolea kwa sosi upendayo na enjoy kuku wako. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipes zingine za kuku, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuona recipes zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.